Sorry to say this, lakini kuna baadhi ya wanawake wanapenda sana uchawi, yani wanapenda sana kwenda kwa waganga. Wapata mtu yakwambia, mimi nashukuru ndugu yangu visomo, dua zimenisaidia, ana hanzo, anamenza utai. Aswa aswa yeye ampata mwanamume, uwo kwa mamlume. Siku ya kwanza ya pili unavya kwa mganga, mimi ninakuja hapa nkama barabara nywa Rashidi, Rashidi mwana mwana misi, nahamba nahamba. Jamani, tutakuja kufa vibaya. Kuna wanaume wengine hawarogwi, mimi nawaambieni. Umpigie simu mwanamume wewe hajashika tayari wapiga. Okay, kosa mpigire mganga mwana kabura yuno. Hello. Nampigia simu mara tatu ashike, hebu mwangalie yuko wapi. Jamani, kama mtu yakupenda acha tu akupende swaiba. Lakini ino tabia kala kuchicho kwa mganga. Mwanamenia, mbona yuno ana pesa lakini kanishughulikia gozamia kwa mganga. Tena wengine wapata gadi za kumwambia sasa, mimi jana nilienda zangu kwa mganga nikaenda kaangalia naambia wewe uliroga hapo kwenu we. Uchinyo uchishpa chika uchambua ulave ushahidi unao. Uchambo urie chirabo chirabo nacho. Muache mtu akupende, kama yakupenda akupende, kama akupendi asikupende. Unamanya tabia kala sino unamenza kuya kwa ganga sani alume. Ndio maana tunajiingiza kwa watu ambao sio watu wetu. Maana mtu wewe umemroga akupende, umemroga akuoe. Ni anda Juma ndalola Juma ndalola na vya kwa mganga. Mganga mimi nakuja hapa na barabara yangu Juma, lakini simule. Nataka kumfanyisha nioe. Haya, umemfanyisha ngoa siku mbili na kipande, kumbe ilikuwa kwa hakupendi maskini. Ndio tuenda kuteseka. Ayangu ndakwaza nufoni vibaya, kuna mabarobaro talo balagulwa vibaya. Mtu yopata paka gazi za kuchukua mayai sijui manne, yuenda kuweka chini ya mvungo wa kitanda cha boyfriend yake. Ndio ili apendwe. So hebu utakufa. Unda afwenyalu umeatuzwa vibaya kwa mabao. Wewe mjua kwao vizuri huyu ambaye uenda kumroga. Jamani, tuache ubaya. Mtu kimweza ni nashukuru mimi visomo. Una hanzo bibi, una irizi. Mwatumia irizi ndugu zangu. Ya, Juma mwenye kaka anishughulikia lakini same nashukuru. Nashukuru mwenyewe anashughulikia. Jamani, tutakuja kufa vibaya, tuache hii tabia ya kuroga wanaume za watu. Mtu yuko radhi yani aende akamkosanishe mume na mamake. Kwa sababu gani? Ili amenzwe iye. Ubiani lakini wobi yabo sibo. Maana utakuja wewe uje ufanye mambo yako mwisho upate wazimu.